Mimi labda niseme tu tulikuwa bora uwanjani, mpira tuliumiliki ndani ya dakika 90, hatukuwa na bahati. Kajikakamua mtani katufunga kwa penati. Matokeo tumeyapokea tena tumeyakubali. Matokeo tumeyapokea tena tumeyakubali. Mashindano yanaendelea, si tutafanya vizuri. We are Yanga Africans, daima mbele nyuma mwiko. Bado tuna nafasi ingawa jamii, tuna kombe la Azam Sports Federation, tuna mashindano ya kimataifa, tuna Mapinduzi Cup, tuna ligi kuu inshallah. Tutafanya vizuri. Timu yetu tumeona ubora uwanjani, imecheza vizuri, kwa hiyo tuna amani.
Mmeridhika na kiwango ambacho hii leo Yanga wamekionyesha hapa Mkwakwani?
Sana sana sana, yani ni mwalimu tu kwenda kuboresha kidogo mbele kwenye umaliziaji, lakini umeona wenyewe walivyokuwa nao pressure zilikuwa juu, lakini ndio hivyo, penalti zimetugharimu. Alhamdulillah, tuliotoka Dar es Salaam tutarudi salama inshallah.
Imeonekana pale mbele kidogo kuna changamoto baada ya kutoka kwa Fiston Kalala Mayele. Tumeonekana kwa Kennedy Musonda bado pale mbele kumekuwa na changamoto. Clement Mzize naye bado ameingia, Hafiz Konkoni bado hakuna mipira ya hatari. Mmoja ambaye alikuwa anaifanya lango la Simba kuwa katika mazingira ya hatari ni Stephane Aziz Ki. Huoni labda kutokuwa na yule typical number 9 pale mbele kwa kikosi cha Yanga, huoni kama hili litasumbua huko mbeleni?
Swala la Fiston Mayele sijui litaishiwa lini kuzungumziwa. Fiston Mayele ameshaondoka Jangwani. Sasa hivi tunachoangalia mchezaji aliyokuwepo Jangwani tunamrekebishaje kama alikuwa anakosea, lakini sisi tunaamini atafanya vizuri. Yaani Mayele ndo asiwe kisingizio cha sisi kukosa ngao. Hapana, tumecheza vizuri, lakini ndio mpira ulivyo. Yaani mpira pia una bahati, mpira una matokeo mabaya mno. Si umeona tulikuwa bora uwanjani, lakini ndio hivyo, penalti hazina mwenyewe kama alivyoshinda kwa Singida Big Star, na mtindo huu utawagharimu kwa sababu mashindano yanapoendelea hawatu tena kushinda kwa penalti. Mashindano ya ligi kuu hayana penalti. Utadraw utafanyaje? Kwa hiyo inshallah sisi tutajipanga vyema, tutafanya vizuri.
Kuna haja ya Gamondi kwenda kulifanyia kazi swala la upigaji wa penalti?
Gamondi ni mwalimu na penalti imetokea tu hii, naamini mazoezini walitrain kila kitu, lakini ndio matokeo ya mpira. Matokeo ya mpira kila mtu anamwomba Mungu na Mungu anatakiwa mjibu mmoja. Leo Allah amewakubalia, inshallah next time tutakuwa sisi na tumeonyesha kiwango bora. Muda mwingine unajua unaweza kukata tamaa, unaona kabisa unafanya kitu kizuri lakini hakifanikiwi, lakini Mwenyezi Mungu anakuwekea mtego. Kuwa na subra, mwenye kusubiri yupo pamoja na Mwenyezi Mungu. Inna Allaha ma'a sabirin. Kwa hiyo inshallah tafanya vizuri.
Tumzungumzie kidogo golikipa Mtanzania Ali Salim. Huyu ni Mtanzania mwenzetu na kadri siku zinavyozidi kuongezeka anazidi kuimarika. Una nini cha kumwambia labda?
Hongera yake, amejitahidi leo, amecheza na wakubwa na ameonyesha na yeye kwamba ana uwezo. Amekaa ndani ya kikosi cha Simba muda mrefu. Muda mrefu amekaa, kwa hiyo ametrain sana kina Aishi Manula, kuna uzoefu ameupata na ameonyesha, kwa hiyo kongole kwake.
Unamwona wapi miaka ya mbele?
Namuona hapa hapa Simba.
Hapa hapa Simba. Aende mbele. Ni sawa. Dakika 90 zimetamatika hapa uwanja wa Mkwakwani. Makame vipi? Kidogo tuongee Makame. Makame. Kidogo basi tuongee. Pole sana. Makame.
Acha mwana.
Kidogo mpaka tuongee. Ndogo vipi? Amani ipo?
Na sitaki kuongea, sitaki kuongea.
No?
Siko sawa, siko sawa.
Uko sawa? Ni dakika 90 zimetamatika. Ndugu vipi? Poleni kwa matokeo.
No comment.
Ndio mpira una matokeo matatu.
No comment. No comment, no comment. No comment.
Uliuonaje mpira? Unadhani wapi Yanga ilikosea?
No comment.
Una nini cha kumwambia Gamondi? Faza vipi?
Poa, mambo perfect kabisa.
Amani ipo? Poleni sana kwa matokeo.
Asante.
Naona Makame amehuzunika na matokeo hapa. Unamwambia nini?
Sasa hawezi kufurahia matokeo yaliyotokea.
Lakini mpira una matokeo matatu.
Sawa bwana, asante. Nipe muda kidogo nipumzike. Samahani.
Kuna haja ya Gamondi kuwafunza watu kwa upigaji wa penalti Yanga?
Hapana, hapana, hapana. I don't have any comment to comment on. Please.
Kama unapotazama Makame huyo hapo akiwa ana huzuni kile ambacho kilichoweza kutokea katika uwanja huu wa Mkwakwani mkoani Tanga. Matokeo ambayo yaliyoweza kumalizika hapa.
Ni matokeo ambayo Yanga wamefungwa kwa mikwaju ya penalti, na kama unamtazama Makame pamoja na rafiki yake, hao wote ni wa kule Dar es Salaam, huku wakiwa wanalalamika na nyuso zao zikiwa zina simanzi kutokana na matokeo ambayo walioweza kuyapata hapa uwanja huu wa Mkwakwani. Tunajaribu kukusanya maoni kile ambacho kilichoweza kutokea hapa baada ya dakika 90 kutamatika na baadaye kwenda kwenye mikwaju ya penati, kile ambacho kilichoweza kutokea. Njoo huku. Bado. Na kama nyuso za mashabiki wa Yanga bado wengine wakiwa wanabujika. Nimekutana na mwalimu anataka kunikimbia. Mwalimu, nimekufuma. Habari za wakati huu?
Kwanza kwa kipekee namshukuru Mwenyezi Mungu, game imeisha salama na Watanzania wameona na taifa wameona.
Poleni kwanza kwa matokeo.
Matokeo kwa mfano kama mimi unasema ndo ile kaliba ambayo tunaendelea. Timu imefungwa magoli mawili, refa ameyakataa. Tumeposesi mpira zaidi ya asilimia 61 au 49. Tumeonesha kila kitu chochote, lakini ndio ujue timu ambayo imechukua ubingwa ambayo haikustahili kuwa bingwa Ndani ya mechi mbili mfululizo hajapata goli ndani ya dakika 90 hata hii Kwa tafsiri yake nini?
Kabisa. moja.
Kwa tafsiri ndio hiyo unasema miujiza au ni bahati. Kwa kipekee mimi nawashukuru wachezaji wetu ambao wameonesha jasho, wamepigania timu, umeona kabisa wanapigania timu mwanzo mpaka mwisho. Ingawa jamii imeshaisha, tunaenda mashindano ya kabingwa pamoja na ligi kuu pamoja na FA. Kwa Yanga hii ambayo nimeiona mimi leo, kwa Yanga hii inastahili kabisa kuchukua ubingwa wa klabu bingwa, ubingwa wa ligi kuu, ubingwa wa Azam Federation. Tumeonesha kwa sisi ndo tunastahili katika ardhi ya Tanzania kuwa nafasi ya kwanza katika ligi kuu Tanzania bara kwa ubora. Wenyewe wameona, ndio maana muona dakika 90 mashabiki wao wote wamekaa kimya, wanaona mpira pila Gamondi, mpira lenye hadhi yenye standard.
Argentina.
Pila Argentina umeona, yani wenyewe si umeona wanaposhangilia, yani wanashangilia mwenyewe, yani ni kama miujiza hivi, yani hawaamini ambacho kilichotokea, kwa sababu waliona ndani ya dakika 90 shughuli ambayo wameipata. Na nikakwambia cha Maloni hawezi akawa beki ambao anastahili. Umemuona? Umemwona Asha Malavu Miquissone amekuwa pale mbele, ametoka dakika 90. Nikasema kwa kikosi hiki, kwa mashindano ya kabingwa, kwa kikosi hiki chao, usije ukashangaa hatua awali anachomoka. Yaani raundi ya pili anachomoka, kwa sababu unaona timu haina ile quality. Unaona katikati jinsi gani Khalid Aucho ameweza kudominate mchezo. Unamwona Yao Yao pembeni jinsi anavyocheza ili kabisa unasema huyu beki. Unamwona kabisa Clement Mzize anakaa striker anavyowasumbua wale mabeki. Umeona mabeki wakina Baka Nondo Mwamnyeto, umemwona wakina Baka. Wameonyesha kabisa kuwa ni timu ambayo mwanafamilia wa CAF, timu ambayo imecheza fainali ya CAF. Kwa mimi kama leo mimi sijaumia kabisa. Yaani mimi leo nimeona mpira moyo mweupe kabisa kabisa kabisa, kwa sababu timu hii ndio imebebwa katika tulijua tulisema timu hii ilipokutana na Singida ilibebwa. Singida ipata goli kabebwa kaja huku, si ndio? Hata leo amepigwa chuma mbili refa akakataa. Kwa umeona bingwa ambaye alistahili kuwa bingwa hajawa bingwa, ambaye hakustahili amekuwa bingwa. Ndio maana hata wenyewe hawaamini. Wenyewe wakikaa kuna magrupu.